Mambo mzima?
Mzima.
Kaka, samahani.
Naam. Naam.
Mambo mzima?
Poa. Sima.
Uko poa?
Freshi.
Unaenda?
Ah, niko misele tu.
Ah, okay. Unakumbuka tulikutana juzi pale?
Juzi.
Yeah, mimi nilikuwa nakuja nyumbani, ulikuwa unaenda hivi sijui.
Hapana, nishasahau.
Sawa. Unaitwa nani?
Vani.
Vani. Okay, mimi naitwa Vicky.
Vicky.
Oh, naweza kupata contact yako?
Ah, namba tena.
Sio kwa ubaya lakini ni kwamba niko bored mwenyewe ko nikiwa na chat na wewe sio mbaya.
Ah, we. Tena kuchati.
Jamani, sasa kwani namba kitu kibaya jamani?
Sio kibaya.
Sasa
Okay, sawa, nikupe. Hii hapa. Safi.
Asante.
Ah, fresh. Siku njema.
Haya.
Sikia kango make hapa. Ah, mtoto mwangu anachanika.
Edi mwanangu, Eddy Kenzo wangu, achana na Edi huyo hapo mwanangu, anamuita nani Eddy Kenzo.
Sasa Eddy Kenzo huyo si wa huko, huyo Edi Flava mtoto wa nyumbani.
Mtoto mvuta bangi kuna nyimbo gani hapo leo?
Sasa unaanza kufananisha tena mikushi na nini sijui.
Ah. Kuna nyimbo hapo.
Mwanangu mtoto ndo mtoto namtamanigi kinyama mshikaji wangu.
Shemeji yule.
Oh, ngoja niseme naye hapa dakika 2 mwanangu nakuta mbele hapa.
Haya.
Oh, achapo mwanangu. Oh, usinikimbie sasa. Baridi. Oh, dada mtu. Dada mtu. Oh.
Niambie.
Vipi wewe mafoni foni nini?
Fresh vipi?
Fresh ya pia vipi?
Poa, umefika saa ngapi?
Nifika kitambo tu.
Karibu.
Nimefika tu hapa nakuita naona mtoto mafoni masikioni.
Haya, nimepoa niko mwenyewe hapa nimeboeka.
Au sio? Kinyonge.
Amna.
Niambie.
Joto hili.
Niambie.
Fresh tu, umetoka?
Okay, misele naingia zangu mtaani hapa.
Poa, mimi nipo.
Nimekuona mtoto umepoa hapa nini? Naona sana.
Nipo.
Au sio? Sema nini unajua? Sema mtoto ueleweki tu yani jinsi gani mazingira yanavyokwenda yani.
Mazingira
Unaona bwana. Naona mwenyewe unavyokomaa komaa unakielewa kile cha ligi ujanja na wakati mazingira yake yenyewe afo tu. Yaani si yule jamaa yule wa pale yule mgeni mgeni yule.
Nani? Ah, yule.
Yule mimi ndo namjua vizuri. Yule pale ana watoto watatu wa nyumbani kwake. Ana mke achana na watoto huko mtaani. Kwa
Ni ngoja niambie.
nataka kwambia na wakati anakuona kabisa mwenyewe anajileta leta anajichanganya. Wewe basi tu yani mtu kama wewe chata zako hizi. Sema wewe mwenyewe tu unajichanganya.
Ah. Msijichanganye.
Sema nini? Hapo sio swala. Mimi maana yake nimekuja nikupange tu mazingira kama mwenyewe utakuwa muelewa.
Mimi namuelewa sana, hata angekuwa na wanawake wanne.
Utaelekea. Au sio?
Acha angekuwa na wanawake wanne kaka.
Au sio?
Unavyomkubali yule baba.
Au sio?
Acha.
Labda kama kuna mada zingine tuongee, ila hizo achana nazo, sio kaniharibia. Kwa hiyo utajua mwenyewe wanawake wanne, wanawake wangapi sijui.
Ila angalia mambo mengine mtakuja.
Bana wewe usiniharibie siku na tuongee mada zingine hapa.
Mtakuja mjilaumu.
Wewe kuhusu bwana wangu mwache hivyo. Mimi ndo nampenda hivyo.
Hapo mimi hapa sina lingine na nini.
Tuongee mada zingine au ndo huo tu utaka kunifikisha?
Ah, mimi kicholeta au milengo nikuelekeze mazingira, sema mwenyewe unaonekana uelekei nini.
Haina shida.
Fresh, nitakutafutia tu gepo tutakaa tutajenga, usiwaze maana hapa kwenye unajua.
Baridi.
Au sio?
Fresh.
Madam Viki, au sio?
Karibu. Nakunywa maji.
Hamna noma bwana, maji ya kunywa tu.
Njoo unywe maji.
Naelewaga sana mazingira hapo.
Au sio? Baridi.
Bana poa bwana.
Ah, Mr.
Oya kwaje?
Oya kaka.
Poa Amante OG.
Wavipi hapo man?
Sana mzee wangu, nakucheki hapo dakika chache.
Haina noma familia.
Poa poa mzee wangu.
Mambo yanaendaje mzee?
Safi kapteni, ni aje?
Fresh sana.
Kama kawa.
Ah, Mungu anasaidia mambo yanasonga. Naona umetulia bwana.
Mwanangu dua nene hapa nilikuwa naangalia angalia kwanza harakati za makula aje hapa.
Ah, mimi kwa zangu misele nimetoka kutupia, sio na fresh.
Ah, wewe fresh.
Ah, uhakika.
Sema mwanangu anazingua sana unajua.
Tena tatizo.
Unajua ile pisi ile mshikaji wangu ningekuwa ndo mimi kwa mfano. Shughuli ilikuwa imeisha.
Sigari tena ile.
Hapa pisi ile inajileta kabisa ile pisi.
Ah, huyo wa bondeni hapo.
Hata ukikaa nayo tu inakuongelea ongelea. Ah.
Ah, wewe.
Ndo mambo haya wa bongo.
Mbona pisi ya kawaida sana, mimi sijaelewa wala nini.
Yaani shida ya bongo tunataka kitu tukigaramikie, kitu kitusumbue sumbue, kitu tuanze kukiaga. Mtoto kajileta mwenyewe. Yaani ngoma chwa, yani ni kumalizia tu.
Juzi yenyewe nimepita pale maeneo ya kwao pale, kaniita safi, tukaongea, tumepiga stori mbili tatu, kaniomba namba. Ah, nikampa tu namba basi, shingo upande, lakini sio kwamba nimemuelewa wala nini.
Kwa hiyo mwanangu anataka kuniambia ile pisi wewe kwako haipandi.
Ah, uongo bado.
Ah, mjomba bwana, acha dharau. Ambao pisi safi ile.
Ah, kawaida sana. Bado hajanishawishi.
Ah, poa mwanangu, tuachane na mambo hayo. Ila wewe kulemba lemba kwako. Sikia mwanangu. Acha ushamba, acha mambo yako ajabu ajabu mchizi wangu. Mimi nakubali kinyama. Yaani hivyo unavyolemba lemba wewe, ingekuwa ndo mimi. Ningeshakanyagia kitambo.
Ah, uongo uongo uongo. Mimi hapa hapana, bado bado.
Mjomba. Mjomba, pisi inaeleweka ile mafuta yapo nini kila kitu kipo, mtoto nyonyo ipo.
Ah, wewe. Wewe vitu vyako hivyo sasa vitu vyako.
Oya, sasa sikia mwanangu. Ni hapa yenyewe sijaelewa.
Au sio?
Kaa vipi mwanangu? Nipushe hapa mazingira.
Hata tu vyote maana mimi mwenyewe naelekea hivi juu.
Au sio?
Fresh.
Bana na magani tukafiche.
Hamna noma.
Sema mwanangu nazingua sana mshikaji wangu. Au watoto wakishua ndo.
Karibu. Safi, karibu.
Unaniweka macho wazi nikikesha kuwaza, yani bure najipa kazi vinavyojimaliza. Wanavuta taswira kipi nilichokukwaza, jibu nakosa naona kabisa uliamua kuniumiza.
Ah, niko good. Karibu kae.
Suna isineza nikabubu maana songei kigugumizi. Raha penzi lako linanizuru, hata sielewi, naweza nkawa chizi. Radha penzi lako inanizuru, hata sielewi, naweza nkawa chizi. Mana mawenge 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 mana
Karibu sana bwana.
Mzima.
Mzima sana.
Za hapa.
Safi.
Napiga hodi tokea kule hata usikii.
Ah, sikuwa nimeweka muziki hivi.
Sasa ikatokea kitu kikatokea hivi, wenzako kwa wanakimbia inakuwaje?
Nitaona, nitaona, nitaona.
Naona Weka sauti kidogo basi.
Nishazoea mimi napenda. Pia mimi na muziki tena damu damu.
Poa, lakini
sana. Eh, karibu ndo umenikuta hapa.
Asante. Alafu kuna kitu nataka nikwambie.
Gani tena jamani?
Hivi wewe na yule rafiki yako mnaishi?
Mbona tuko peace tu.
Yule mwenzio yule.
Yule tuko peace, rafiki yangu vizuri sana.
Kuna shida kati yenu sobu?
Mbona tuna shida yoyote jamani?
Kuna mazingira mnaishi mimi hata sielewi.
Hapana, mimi sina shida na rafiki yangu kabisa.
Unajua kwa nini nakwambia hivyo? Juzi alipita kwangu pale, alinikuta nimekaa nje. Kanifuata. Kanianza kuniambia maneno kibao kuhusu wewe. Yaani mazingira ambayo hata sielewi, afu sijamuuliza wala nini. Ananiambia, oh, yule jamaa unayemfuatilia ana muda na wewe, wenzako ana mke na watoto si watatu, wengine wa nje huko. Usimfuatilie mtu kama huyo, sisi tupo kwa ajili ya kuwapa raha watoto wazuri kama nyinyi.
Mke tena.
Ehe, una mke na watoto watatu na wengine wapo.
Mbona ni hatari?
Yaani sio hao tu ndani ya ndoa na wengine.
Mbona ni hatari
Kaniambia maneno mengi tu kwamba yeye ndo anafaa hapa kutugea raha watoto kama sisi. Mimi nilichomjibu nikamwambia mimi napenda napopenda mimi, naishi na mwanaume ambaye anamtaka mimi, kitu roho inapenda.
Okay.
Siishi na mwanaume kwa sababu anataka yeye, nataka mimi. Ndio nilichomjibu bila hata sijamuelewa uongo zake.
Ni hatari, lakini kiukweli ni rafiki yangu, sijakataa, ila mimi nachoamini wanasema mwamba ngoma huvutiaga kwake. Kwa hivyo inawezekana alikwambia hivyo kwa sababu labda anakuhitaji, afu akashindwa kukufuata kukuambia, kwa hiyo akaamua kupitia njia ya kunipondea mimi ili akupate wewe.
Sasa aoni kama anatengeneza kubaya.
Sijajua, kila mtu ana maisha yake.
Anataka mimi nikuchukia. Mimi nishanasa. Shanasa tayari.
Ni hatari. Sijui hata namsaidiaje, lakini ndio hivyo.
Ah, poa. Siwezi kupata maji ya kunywa. Maana kiu hatari.
Sijali, maji utapata. Kwa angalia nakuletea.
Familia. Da mwanangu, maisha haya familia ya acha tu ndugu yangu.
Maisha yamefanyaje tena mzee?
Da mwanangu, nimerudi familia yangu, nimetoka zangu job huko juu. Kwa mazingira magumu babu.
Ah, nini tatizo
Mambo mabaya sana mwanangu. Kwa nilienda kupiga kazi mwanangu huko town mwanangu. Kwa hiyo issue ngumu mwanangu. Kwa bosi kazingua. Mwanangu kaa kote huko mwanangu, muda wote huko mwanangu, yani mtu anapiga kazi afu mtu mazingira yenyewe mwanangu, hela mtu amepiga pa. Alafu kazi yenyewe haieleweki mpaka leo mwanangu, mshikaji kazingua da mwanangu, kama zangu tu kugeuka zangu.
Ah, sema maisha ndio hivyo yanavyokuaga.
Oh, kipengele.
Mimi mwenyewe na vipengele vyangu mwanangu, acha tu mtu asikwambie. Unajua yule rafiki yangu yule Tino yule.
Tino mshikaji mfupi mfupi hivi.
Eh, jamaa fulani napenda kutembea naye sana.
Ya, si yule familia yako yule, naona pete na kidole yule. Ya mwezi kuwazana.
Sasa yule jamaa kanizingua kinyama, sijui anafanyaje mwanangu.
Yaani kakuzingua tena yeye.
Ah, vibaya sana.
Mbona kama kipengele ambacho hakiaminiki.
Ni hatari.
Yaani wewe yule akuzingue mwanangu, sasa kweli si marafiki wote kama
Yaani sio kwamba tumezinguana kwenye maisha ya kawaida hivi, yani kuna pisi fulani hivi ilikuwa inanielewa mbaya. Kwa hiyo kaenda kuikanyagia.
Ah, familia kumbe nayo umo.